Wakafata sasa wanaume walikuwa naangukia tu mwanaume tu njiani.
Vaa haraka, toka tuende. Nani mwenye anakuita? Nikasema makosa ni nini? Hakuna, we tuende.
Pia mimi nikaingizwa huko na nikalala huko siku 3 kaa nachapwa. Sasa sikujua chanzo.
Ingia saa 10. Kuingia hapo ndani nikakaa kaa, ikafika saa 6 usiku. Saa 6 usiku sasa ndio ikaanza sasa viboko. Walinichapa hii mapacha si mapacha. Nyinyi watu walikuwa ndani, wanaume na wanawake, tulikuwa mchanganyiko ndani yake.
Mimi kama jirani, hii ni siku ya tatu nikiona hiki kitendo. Nikauliza, kwa nini mnafungia vijana wa hapa? Wakaniambia wewe pia wewe utaingia hapa. Nikauliza kijana mwingine, akasema nataka kusimamisha watu wa pombe.
Anza kunipiga. Kunipiga wakaninyang'anya vitu ilikuwa kwa matiti, simu, pesa, simu moja nikapata, ingine sijapata.
Tumekuja kwa ground, tumepata ni ukweli, kuna waathiriwa, tumekuta mkojo ndani, na kaa hawa walikuwa wanafungiwa, na hata zile haja wanaenda kuna containers ambazo walikuwa wamewekea huko ndani. Naambiwa pia walikuwa wanatozwa ada fulani shilingi 300.
Na wanatishia watu pale. Sasa wameogopewa kabisa, hakuna mtu anaweza kapeana ripoti kuhusu mambo ya vijana.